Ndege Tanzania ATCL zikitarajiwa kuwasili hapo kesho, wachambuzi wa masuala ya uchumi wamelishauri shirika hilo kujikita zaidi katika mataifa yenye watalii wengi wanaokuja kutembelea vivutio kadha wa kadha vinavyopatikana hapa nchini. Ntibashima Edward yeye ameangazia hilo na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Tamim Adam.
Subira ya vuta heri, hatimaye ahadi ya serikali ya ununuzi wa ndege mbili za awali majibu yake ni kesho. Kiasi cha shilingi bilioni 39.9 zilitolewa na kulipwa kwa kampuni ya Bombardier Inc ya nchini Canada. Ni ndege aina ya Bombardier Q400 ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini ikiwa ni ishara ya kufufuliwa kwa shirika la ndege nchini ATCL. Ni miaka 39 imepita tangu kuanzishwa kwa shirika hilo mnamo mwaka 1977, lakini limeshuhudiwa likisuasua. Je, nini kiko nyuma ya hili?
Mimi nafikiri huko nyuma tulikuwa na matatizo makubwa ya management kama unavyofahamu, ufisadi mkubwa, lakini uongozi mbaya, uchaguzi mbaya pia watu ambao walikuwa wameweka kusimamia mashirika hayo.
Mbele ya kipaza sauti cha Clouds TV, mchambuzi huyo wa masuala ya uchumi anatoa rai kwa shirika hilo.
Kama watasimamia vizuri kwa uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kuacha ule uswali swali, maana jambo lingine pia ni ule uswali swali wetu wa Tanzania, kufanya mambo kwa kulegalega, kutofanya mambo kwa ufanisi. Inapofika mahali ambapo pana uchaguzi, watu wanaweza wakaamua kwamba wasichague sisi, wachague mashirika mengine.
Lakini je, ni ipi nafasi ya usafiri huo wa anga katika ukuaji wa uchumi wa taifa?
Sasa Tanzania tumefikia mahali pazuri pakuwa na usafiri wetu ambao pia tunaweza tukaangalia ni katika nchi gani ambazo kuna watalii wengi wanaweza kuja nchini kwetu, tukawasafirisha hata mara zingine kwa bei ya upendeleo.
Kufufuliwa kwa shirika la ndege nchini ATCL ambalo lilianzishwa chini ya sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1969 ni ishara ya kuimarika kwa sekta ya utalii nchini endapo ufanisi utazingatiwa.